Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Haruna Niyonzima na Deus Kaseke wapigwa chini mazima ndani ya klabu ya Yanga, huku Lamine Moro akipewa uongozi. Kwa upande wa mashabiki watoa maoni yao kwamba si haki kwa upande wa Haruna Niyonzima, kwani ni mchezaji aliyestahili kupewa kitambaa ndani ya klabu hiyo. Hii leo kuna mambo mengi yamezuka, mashabiki wa Yanga wamelaumu sana kuhusiana na hicho kitu kwa uteuzi wa siku ya jana, baada ya klabu ya Yanga kumteua nahodha mpya ndani ya klabu hiyo pamoja na manahodha wasaidizi wawili. Kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Africans Hassan Bumbuli, alithibitisha kwamba Lamine Moro ndiye nahodha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Africans, huku akiwa na wasaidizi wake wawili ambao ni Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Mukoko Tonombe. Awali kitambaa hicho kilikuwa kikivaliwa na Deus Kaseke pamoja na Haruna Fadhili Hakizimana Niyonzima, na sasa tambala hilo limetua kwa walinzi hao wakati walioonyesha muunganiko mzuri hadi sasa kwenye kikosi hicho cha wananchi. Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Africans waliweza kuzungumza kwamba Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye alistahili kupewa unahodha mkuu. Kama akupewa unahodha mkuu, basi angestahili hata kupewa unahodha msaidizi, jambo ambalo klabu ya Dar es Salaam Africans hawakulifanya. Lakini kutoka kwa uongozi wa klabu ya Yanga wamezungumzia suala la Haruna Niyonzima. Moja kwa moja wamesema kwamba Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye nje ya uwanja amekuwa hana nidhamu, kuchelewa mazoezini, kujiunga na wenzake, vitu vingi amekuwa havifanyi kwa wakati Haruna Niyonzima, na ndio jambo la moja kwa moja lililomtoa kwenye eneo hilo la kupewa unahodha. Kwanza nidhamu. Lakini pia kwa upande wa Deus Kaseke, uongozi umetoa tu kwamba kwa sasa hivi Deus Kaseke amekuwa ni mchezaji ambaye hana msaada mkubwa ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa hana nafasi ya kudumu ndani ya kikosi cha kwanza. Hivyo nahodha anafaa kuwa moja kwa moja mtu ambaye anapata nafasi ndani ya timu ya kwanza. Hivyo kwa upande wa Lamine Moro ameweza kuwini kwenye eneo hilo na amepewa unahodha. Unadhani kwa mujibu wa benchi la ufundi la klabu ya Yanga pamoja na sababu walizozitoa kuhusu uteuzi huo, manahodha hao wanafaa au benchi limepuyanga? Haruna Niyonzima nidhamu, Deus Kaseke hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Hizo ndiyo sababu. Toa maoni yako hapo chini na mimi nitayapitia. Useme tu benchi la ufundi limepuyanga au limepatia kwenye eneo hilo.